Leo katika Milele Breakfast.
Maskini hoe hae, ila katiba anaisoma kama mtu mwenye tajriba. Ananichanganya. Anasema namna hiyo huyu dada.
Kuna kitu nataka kukwambia Mwakideu.
Anasema ananichanganya, nisaidieni.
Maisha uchochole na katiba hapa, kwa sababu hauna kazi ingine. Hauna kazi ingine Mwakideu.
Ndio.
Wacha nikwambie vitu ambavyo haingiani.
Manake amesema huyu dada.
Tajiri wengi wana majukumu.
Yes. Ndio, wana majukumu mengi
Katiba
na shughuli nyingi.
yeye peji moja ananguruma hapo.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Ashalala.
Ndio.
Kwa sababu siku mchana kutwa amekuwa ako busy nini, masimu, kichwa nini, mpaka inabidi aingie gym ndio kichwa ianze kufanya.
Ndio. Yes, yes. Yes.
Unanipata?
Yes, yes.
So hata hiyo moja yani ni ya kutafuta tu.
Ndio.
Ni ya kutafuta tu.
Hata waweza kilala tu.
Hata angelala tu.
Alright, wacha tuende kwa huyu dada. Halo?
Yes.
Habari ya leo mama.
Nzuri.
Tukuite nani hivi?
Niite Jane.
Jen.
Jane, karibu sana Jane katika kliniki ya Hali Ilivyo. Ebu nipatie shida yako. Nasikiza, mimi ni Daktari Jalas.
Asante sana Jalas. Sasa mimi niko na boyfriend. Mfuko yake tunaweza sema okay, siwezi sema ni maskini. Okay, ako na yaani mfuko yake imekonda sana.
Mfuko yake imekonda.
Wallet yake iko imekonda sana hata kuliko ulimi wa paka.
Hana uwezo, hana nguvu,
Hana uwezo.
Ndio hiyo sasa.
hana pesa.
Wow.
Ndio hiyo, hana hata job.
Ana job. Na pia anajaribu kujisukuma kupata kazi hapa na pale.
Ndio anajaribu kujisukuma, huwa anatafuta tafuta, ndio anajaribu kusomea hii kazi ya welding.
Wow.
Okay.
Okay.
Lakini sasa yaani sina roho na yeye kwa sababu ya hiyo, lakini ikikuja kwa ile maswali ingine ya kusoma katiba ako yaani ni mzuri sana, ako chonjo sana.
Katiba anasoma ni kama ndio, kama ni chakula. Anasoma kusoma.
Vizuri kabisa, nafurahia
Anawakilisha vilivyo.
kabisa kabisa.
Sasa nakuchanganya. Umpende usimpende. Pesa kuna?
Na yeye ananipenda sana.
Anakupenda sana.
Lazima akupende sana kwa sababu wewe umempenda hivyo hivyo vile yuko. Lazima sasa wewe ndio raha yake kabisa. Hata hiyo katiba naisoma na roho moja.
Ndio hivyo.
Hebu nikuulize,
Wow.
Ndio.
ulikuwa unapangaje naye huyu kijana ambaye hana uwezo wa kifedha lakini anao uwezo wa katiba?
Yaani nilikuwa napanga kusettle na yeye.
Ndio. Lakini sasa vile hana pesa inakuchanganya kidogo.
Ndio.
Na jinsi anavyosoma katiba pia inakuchanganya.
Ndio hivyo sasa.
Wow, there's nothing that confuses a woman like a man who is broke but good in bed.
Hey. Hey.
Hiyo ni Babu Owino School of Thought.
Hey, Babu Owino School of Thought.
Hiyo ni quote ya Babu Owino kabisa.
Okay.
There's nothing that confuses a woman like a broke man who is good in bed.
Yes. Yes. Okay.
Na hiyo ndio dilema yenye imeshika huyu msichana.
Imemshika Jen leo hii.
Hii dilema ni mbaya.
Jen, uko na kazi wewe?
Mimi sina job, nimemaliza tu college na sijapata job.
Sasa umetoka college na ndio hii umekutana na kijana broke na anasoma katiba kama kitu kingine.
Sasa
Ndio.
Wow. So kitu
acha turushe kwa wasikilizaji jamani. Turushe kwa wasikilizaji. Ili shikilia simu yako.
Sawa.
Shikilia simu yako.
Okay, wacha tusikilize wasikilizaji, utasema namna gani?
Sawa.
Yes, yes.
Okay, maybe, okay.
Just yes. Maybe tusikilize kabla hujatoa wosia wako kama daktari, wacha tupate kusikiliza kutoka kwa wasikilizaji.
Okay. Okay.
Jen afanyeje na huyu kijana ambaye hana kazi, hana bazi, hana uwezo, hana nguvu, masuala ya kifedha ni changamoto maishani mwake, hana pesa, hana kitu,
Katiba na nasoma ni kama
analipwana. Milele FM, halo?
Chairman.
Sema.
Mheshimiwa Stephen.
Ndio.
Mimi msema nasema tu avumilie katiba kama iko sawa, kwa sababu wengi wanatafuta wanawake, tunaonanga wanatafuta katiba kuliko kula.
Okay.
Na kula amekaa muda mrefu kwa hii muda, si ati wameanza jana ama juzi.
All right.
Walikuwa na allergy. So waendelee kuvumiliana, siku ya mwisho itakuja kufanikiwa.
Sasa
Kwa sababu tena yeye mwenyewe ashatuambia ako tayari na hustle mahali kwa welding.
Yes.
Siku mbili zitafunguka, avumilie. Shukrani Mheshimiwa Steve Mariga.
All right. Milele FM, hello. Hello?
Hello.
Yes, sema nasi ndugu yangu.
Yes, Alex Mwakideu.
Yes.
This is Kimonga Mukaya Boaz kutoka Kisii. Sasa kuna venye nilikuwa nasema huo Jane pia yeye hana kazi.
Kweli?
Sasa lazima ng'ang'ane na huyu mwanaume juu naona hiyo ndio kitu ya maana. Kama jamaa ako sawa kwa bed, zingine zitakuja tu, tunamwachia Mungu.
Haya.
Haya.
All right, Milele FM, hello.
Leo mundu hapa chairman. Sasa huyu mwanatata huyu kama analipuliwa vizuri anafurahia kwa peti, shida ingine iko wapi?
Wewe kwani mtakula katiba?
Ai.
Hamwezi kuishi kwa katiba peke yake bwana.
Mkayo katiba.
Unajua sasa Alex kuliko achukue karoti ama ndizi ajipende nayo ama punyeto.
Wewe wewe.
No. No, no, no. Radio yetu bado tunahitaji.
Itafungwa.
Tunahitaji radio yetu, hatutakubali mtu afanye radio yetu ifungwe. Milele FM, hello.
Lakini Mwakideu, mambo vipi?
Sema nasi. Nzuri ndugu yangu, unaitwa nani?
Unaongea na Ken Wedu ni hapa.
Sema.
Baba, huyo msichana vumilie tu. Unajua wanaume kama hao, kuna wasichana wengine wanatafuta tafuta tu huku huku nchini. Wengine wamekunywa pombe sana hata hawajiwezi.
Okay.
Avumilie.
Haya, sawa, tumesikia.
All right.
All right, daktari.
Wow. Katiba na njaa ni shida.
Anasema Baba Franklin lakini na Baba Franklin na Franzel kwamba huko kusoma katiba nako pia ni kazi tayari anaifanya. Anasema hata pia usichukulie Jane kwamba ati huko kusoma katiba tayari pia ni kazi.
Lakini malipo tusidanganyane, hiyo ni kazi ambayo kila mtu anaweza fanya.
Okay.
So kilicho kubwa ukweli, na siwezi kukudanganya Mwakideu,
Ndio.
uhusiano inakuwa ngumu sana kama mapato iko chini.
Kweli?
Manake inahitaji mambo mengi.
Kweli?
Hata hiyo katiba ndio uisome kwa tajriba sambamba, lazima ukuwe umekula vizuri na vitu kama hizo, na akili imetulia.
Ndio. Ndio. Ndio, na akili imetulia.
Na akili inatulia pia kama wewe pia kuna pato yako kidogo.
Yes. Yes. Kweli?
Ni vizuri huyu kijana ameanza kujisukuma kutafuta hela hapa na pale, unanipata?
Kweli? Kweli?
Ni hajazubaa.
Inamaanisha hajazubaa tu. Ndio.
Na ningependa kumshauri dada yangu hapa avumilie kidogo, akiona huyu kijana akijisukuma.
Jen akijisukuma. Manake amesema kijana anampenda sana.
Na we pia kwani utakosaje kupenda mtu anakupenda bila kitu? Utampenda tu, amekupenda vile ulivyo.
All right. Kama Kristo.
Hauna budi ila kumpenda.
Kumpenda.
Nani dada yangu,
Yes, daktari.
kitu naweza kukwambia wewe pia jisukume kidogo, ndio umemaliza college, tafuta kitu ya kufanya pia. Huyu ndugu yetu pia akijikasa pande ingine, mnaweza jivumilia, mnaweza vumiliana. Mimi naona vitu zitafunguka hapa
Sawa mama.
Ndio.
mbele.
Mimi naona yenu ikiwa nzuri sana. Huyu kijana ana miaka mingapi?
Ako 30.
Na wewe una miaka mingapi?
27.
Mko tu sawa.
Basi mko sawa. Shikaneni mkono eh?
Saizi hata mkiachana mnaenda wapi?
Ndio.
Shikaneni mkono alafu wewe pia fanya kitu kidogo, yeye afanye kitu kidogo, mshikane mkono msukumane kabisa, sio?
Shikilianeni kidogo kidogo, huyu kidogo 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 kidogo.
Ndio.
Manake mnapendana.
Msizubae katika hii maisha. Kwa sababu Biblia pia inasema tu mtu hataishi na katiba peke yake ama na chakula peke yake.
Ndio.
Unanipata?
Ndio daktari.
Lakini akizubaa unaona hiyo ndio kitu tu yeye anajiona tu that the only thing I'm good on is I'm good in bed peke yake.
Mwamshe, mwambie nitakuacha.
Ndio, ama naweza tafuta mwingine mwenye ako na pesa alafu yeye akuwe wa katiba peke yake.
Babangu Jeni, usijishauri katika clinic.
Usijishauri katika hii clinic. Usijishauri. Usijishauri. Mama yangu.
Ati sasa utafute sugar daddy.
Usiende hapo, usiende.
Usiende hapo.
Hapo
Amini kwamba huyu kijana anaweza kusimama siku moja.
mshikilie, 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 na kuomba mshikilie.
Sawa.
Ukiamua kumwacha, muache kabisa, na usiwe ati sasa unamcheza roho yake.
Ni sawa daktari. Ndio.
Sawa?
Sawa eh?
Sawa daktari, asante.
Wow.
Karibu sana, na ndio hali ilivyo msikilizaji, ikiwa ni saa 3 kasoro dakika 5 saa za Afrika ya Mashariki.
Inaniumiza roho. Inaniumiza roho Mwakideu. Oh, we katiba na njaa. Ndio unajuaga warembo wengi wanakuambiaga be blessed, eat first. Tukule kwanza. Unaweza nisimamishia roho jamani.
Kweli.